Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dinu nasiha. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ametaka watu wahurumiane. Kamleta yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Ar-Rahmani, mwingi wa rehema, mwingi wa kuhurumia waja wake. Lao ingekuwa Allah hawahurumii waja wake, basi hii dunia sasa hivi ingekuwa haipo tena, kwa maasi na machafu na mabaya wanayofanya nani? Wanayofanya waja. Kwa hivyo na sisi tunatakiwa kufanya kuwa na huruma, kuwa na huruma. Watu wote. Mtume Mwenyezi Mungu mwenyewe ana huruma na Bwana Mtume ana huruma, na sisi tunatakiwa sote kuwa na huruma. Lakini katika hawa wanadamu kuna wengine wanawajibika zaidi kuwa na huruma zaidi, kuwa na huruma zaidi. Kwa hivyo wawe na huruma zaidi. Wakiwa na huruma zaidi hawa tutakaowataja sasa hivi, basi na ulimwengu utaingia baraka na wao watahurumiwa. Haiwezekani, haiwezekani wewe uwe na huruma, uwahurumie watu wenye shida, halafu Mwenyezi Mungu wewe asikutizame. Leo dunia hii inaharibika, haina uzuri tena, imeondoka ule utamu wake kutokana na nini? Watu hawahurumiani. Lakini kinachotakiwa na hawa watu tutakaowataja hapa, hawa ndio wanatakiwa zaidi wawe na huruma, wawe na huruma. Katika watu wanaotakiwa wawe na huruma, kwanza mwenyewe Mwenyezi Mungu anatakiwa kuwa na huruma na ana huruma, na Bwana Mtume anatakiwa kuwa na huruma na ana huruma, lakini na maulamau wanatakiwa wawe na huruma, wasiwaache watu katika ujinga. Al-anbiya warasatul anbiya, al-ulama warasatul anbiya, wanavyuoni ndio warisi wa mitume. Kwa hivyo wanavyuoni wanatakiwa wawe na huruma, wasifanye tu wakaona wakajisahau wakasahau dhamana zao. Wao ndio warithi wa mitume. Kwa hivyo waoneshe mfano wa huruma. Wakionesha mfano wa huruma, basi moja kwa moja na watu watakuwa na huruma, ulimwengu utabadilika. Kwa hivyo katika watu wanaotakiwa wawe na huruma ya kutosha, kwanza baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maulamau wasiwawate watu wakawa wajinga au wakatumia fursa za ujinga za watu wao, halafu wao sasa wakapotea na wao wakazidi kuwapoteza watu. Leo watu wanapotea. Si wanapotea hivi, lakini wanapotezwa na wanavyuoni. Wanavyuoni wao washajua hawa wamepotea, lakini kwa maslahi ya kutaka dunia wanazidi kuwaacha watu, wanazidi kupotea. Kwa hivyo wanachuoni wanatakiwa wapi? Wanatakiwa wawe na huruma, tena wawe na huruma kweli kweli, kwa sababu kama hawakuwa na huruma wakasema hawa watu bana, shauri zao bana, wao wakabaki hawawafundishi, hawawaelezi, mpaka patokee shida ndio waanze kupambana. Na wao wameacha kazi. Wakiacha kazi ya kuwahurumia watu watawapoteza. Kwa hivyo katika watu wanaotakiwa wawe na huruma, basi wanavyuoni pia wanafata. Wengine wanaotakiwa wawe na huruma, madaktari. Madaktari wanatakiwa wawe na huruma sana. Wasipokuwa na huruma madaktari, basi miji na nchi zitaharibika na watu watakuwa wana shida sana. Leo unaweza kwenda hospitali, ukitizama kitandani unaambiwa huyu mgonjwa bwana aliletwa tangu jana usiku na mpaka sasa hivi saa 10 hajapata dawa yoyote. Sio kwamba hospitali dawa hakuna, zipo. Sio kwamba labda zina tabu na ni za rahisi, lakini kwa sababu madaktari hawana rehema tena ndani ya nyoyo zao, hawana huruma tena, anaweza kukaa mpaka akafa bwana. Wakaambiwa wazee wake, chukueni mtu wenu, kwa sababu daktari anangojea naye mpaka apate chochote ndio zile dawa za serikali azitoe kumpa mgonjwa. Kama hajapata basi hapana, basi nyoyo za madaktari zinaharibika kiasi hichi, halafu rehema katika dunia hakuna. Lakini daktari kama akiwa yuko tayari kuwahurumia wagonjwa, bwana, pengine muda wake wa kutoka tayari ushakwisha, anataka kutoka, lakini akaona mgonjwa kaingia, akisema hapana, huyu mgonjwa bwana kaingia, hapana, hapana, wacha nimwahie. Anarudi, anaingia tena kazini kuyasalimisha matatizo ya yule mgonjwa. Irham man fil ardi wa yarhamkum man fis sama. Daktari huyu madhali kaacha shughuli zake, Anamshughulikia mtu wala si ndugu yake, lakini kaona ile hali alionayo akarudi kumshughulikia, na huyu daktari naye atarehemewa na walioko mbinguni. Lazima atapata baraka tu, lazima atapata kheri tu. Lakini akiona kwamba basi wako wenzangu bwana, pengine na wenzake hata hawapo, lakini anaona hata akifa basi. Irham man fil ardi wa yarhamkum man fis sama. Madaktari wahurumieni watu. Mara nyingi wanaokwenda katika hospitali ni watu dhaifu. Wale wenye uwezo wao tayari hawakimbilii kwenye hospitali ya serikali, wanakwenda katika hospitali ya binafsi kwa sababu wana uwezo. Kwa hivyo madaktari wanatakiwa sana, wanatakiwa kupita kiasi madaktari kuwarehemu, kuwasaidia wagonjwa. Kwa hivyo katika watu ambao Uislamu unawatizama, katika watu ambao Mwenyezi Mungu anawatizama kwa jicho la rehema, anawatizama wanafanya nini wale viumbe wake, ni madaktari. Kwa hivyo madaktari wanatakiwa hivyo. Mahakimu nao vile vile wanatakiwa wawe na rehema. Sio kwa sababu kapewa pesa yule mwenye haki yake tayari anamdhulumu wala hajali. Pengine akiambiwa mfunge kwa sababu ya pesa anamfunga, hana huruma, hana huruma. Kwa hivyo huyu hakimu kama huyu, hata kama anafunga, lazima anatakiwa kwa alete istighfari, lazima abadilishe moyo wake, halafu funga zake zitamsaidia. Lakini ikiwa yeye yuko pale, ile sharia amewekea kipaji cha kuiuza sharia, yeye anaiuza, yule atakayekuwa na pesa ndio atapewa sharia. Kwa hivyo hapa katika Uislamu atakuwa kafanya makosa makubwa. Irham man fil ardhi wa yarhamkum man fis samai. Wewe mtu wa sheria, basi itumie sharia yako vizuri, uwarehemu watu wanyonge, waone kesi yetu sisi ikifika kwa hakimu fulani, alhamdulillah haki yetu tutapata, kwa sababu ya haangalii pesa, anaangalia sharia. Lakini leo utaona mfano yako mengi tu, yako mengi tu. Hata unapokwenda katika watu sehemu wanazodai haki zao, utaona kwamba wengi walioko pale au wote ni watu wa maskini. Matajiri washamaliza, wenye pesa zao washamaliza. Sasa hao wanakwenda basi wapigwe na chini, halafu akishapigwa na chini zichukuliwe haki zao, wapewe wale wenye uwezo waliotoa pesa. Irham man fil ardhi wa yarhamkum man fis samaa. Ewe hakimu, ewe mtu wa sheria, wahurumie waliokuwa ardhini, watu wanyonge. Kama anakuja na haki yake, uhakikishe wewe usimamie mpaka haki yake apate. Hata yule ambaye si haki yake, hata kama ana mamilioni na matrilioni, lakini atoke bila kupata ile, kwa sababu si haki yake. Na wewe ukifanya hivyo, basi lile la Mtume anasema wayarhamkum man fi sama, na mtahurumikiwa na wale walioko mbinguni. Watu walio watawala wawahurumie watu, wawatumie watu. Wewe mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, katibu kata, nani nani, na wote waliobakia. Leo tutatoa mfano katika nchi yetu. Kuna mtu akipita katika wilaya na katika tarafa mbalimbali na katika mikoa mbalimbali, ndio wanyonge wanapata haki zao. Kama hajapita huyo hapati. Serikali ipo, watu wapo, wamepewa mamlaka kamili, lakini hawawapi watu haki zao, wanawazuia, hawahurumii. Kwa hivyo wanyonge wanapata tabu mpaka bwana mmoja apite sasa katika mikoa, aanze kunguruma, aanze kupiga kelele, na watu sasa wamwendee kutaka rehema kwake, kwamba bana tusaidie, ndio watu wanapata haki zao. Sasa hii katika Uislamu haipo. Muislamu anatakiwa anapokuwa katika nafasi yoyote atakayokuwa, lazima awe na huruma, lazima awe na uadilifu. Hivi ndio inavyotaka. Akikosa haya, akakosa huruma, akakosa uadilifu, basi naye amekwisha tu, funga yake haitomsaidia. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya rabbi ij'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wasallam. Walhamdulillah.